Dozen Selection.
Tupo na mama leo, tupo na mama yetu.
Mm.
Ehe, na tunaendelea kumshukuru sana kwa heshima ya kipekee kutupa leo tena kuweza kuwepo hapa leo hii. Ehe, mama yake na AliKiba, tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Na nimekwambia mama kwamba sasa ni wakati ambao nije kuangalia wananzengo vile vile wasikilizaji ambao kwa muda mrefu wako hapo walikuwa wanakusubiri sana kuweza kukusikia japo ukizungumza mambo mawili matatu, kwa sababu si kawaida yako. Siwezi kupitia meseji zote, lakini huwaga napitia alafu nakusanya baadhi ya maswali ambayo yameulizwa na watu wengi. Moja kati ya jambo ambalo limeulizwa sana, naambiwa muulize mama, vipi mkwewe yupo? Moja kati ya swali ambalo linaulizwa sana na wananzengo, na mimi naliuliza vile vile. Bi Amina yupo?
Bi Amina.
Maana hapa AliKiba tukimuulizaga hayo hatujibu.
Bi Amina hayupo, ana likizo ya mapenzi.
Mm. Analikiza mapenzi.
Kwa hiyo unaniangalia mimi unataka kujiuliza kwamba mapenzi ana likizo?
Likiza mapenzi ndo ipi?
Likizo ya mapenzi kwamba mume wangu nataka kwenda kumuona mama.
Hawata kujua.
Kaenda nyumbani.
Ah.
Kutembea kwetu Mombasa
Kwa hiyo yuko Mombasa.
Yuko Mombasa kwenda kumuona mama yake.
Okay.
Yeah.
No.
na sio dhambi.
Basi hiyo likizo mama mimi nakuwa nayo kila siku. Maana juzi nilikuwa nayo, nilienda Buguruni kumwangalia mama.
Ila si ulirudi kwako?
Ndio inaitwa likizo kwa sababu kuna likizo za kazini, ndio.
Ndio.
Mm.
Na kuna likizo unamuomba mumeo, mume wangu mimi naomba niende kamuone mama. Sasa wewe yuko Buguruni, hawa yuko Mombasa.
Na hapo sasa
Mm.
Oh.
lazima ungefunga safari na uchukue likizo.
Lazima ufunge funge safari ungeenda.
Okay. Unajua mama, hapa kuna kitu natufundisha, na ukiangalia tupo katika msimu wa mapenzi mubashara, keep it real. Kuna likizo hiyo pia kumbe.
Kuna likizo ya mapenzi.
Ambao anakwenda kuona ukweni.
Na anaenda kwenu.
Na imekuwa kawaida yake au ni mara moja kwa mwaka? Imekuwa kawaida yake mara kwa mara, shemeji yangu anakuwa anakwenda sana au mara moja tu?
Jinsi wanavyokubaliana na mume wake, kwa sababu mimi huwa nasikia tu ametoka. Lakini ukiuliza vipi, anasema ameenda kumuona mama yake.
Okay.
We mama huwa hakuagi Amina
Ananiaga. Tena mara ya mwisho ananiambia, mama, mimi nakwenda Mombasa, kuna kaka yangu amekuja kutoka Uingereza. Kwa hiyo hatujaonana karibia miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakwenda kumuona. Kaambia sawa.
Masuala ya ndoa ya AliKiba yamekuwa pia yakitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mama.
kwenye mitandao
Tunasikia leo Amina hayupo, Amina kaa, tushasikia vitu vingi sana nini. Nini unazungumza kuhusiana na ndoa ya kijana wako inapokuja kwenye mitandao kama hivi?
Wanakosea. Kitu kinachoitwa ndoa kina heshima yake. Kwa nini ndoa ya mtu kaiweke kwenye mitandao? Na hasa hata wale watoto wa kike hao, kwa nini masuala yako ya ndoa kaiweke kwenye mitandao? Kwa sababu wewe ni upande huu wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume. Ulipounganishwa kuna wazee, kuna wakubwa ambao walisimamia lile jambo mpaka likafika nyinyi mkafunga ndoa. Kama kuna tatizo, kwani usirudi huko
kwa wazee
kwa wazee ukaambia bwana kuna tatizo hili na hili? No. Kuliko kuchukua tatizo lako ukaliweka kwenye mtandao. Uone kama unajivua nguo.
Na haya mambo yanavyoandikwa, unajua hata AliKiba akija hapa mkimhoji anakuwa si mtu wa kufunguka kueleza vitu vyake. Hii mama ni nini? Ni kutokana na hayo maoni, maadili unayompa, au ni nature yake yeye sio msemaji?
Siku zote likiwa la kwako ni lazima useme nalo ndani. Lakini ukakuchukua la kwako ukalileta sehemu kama hii, sidhani kama ni sahihi. Kitu kinachoitwa ndoa, mababu na mababu, lazima kuna milima na mabonde. Na ili kila kitu kikae sawa, basi mikiki lazima iwepo. Sisi kina mama tunaobeba mimba, yani inaweza ikakusumbua wewe, ukala sabuni, ukala udongo, ukakataa kitu chochote. Yani ile ni mfumo Mungu wote aliweka, na kwenye majumba ni hivyo hivyo. Lazima mikiki iwepo, alafu safari inapatikana. Na wewe unakula udongo nini, matokeo yake mtoto unampata.
unampata
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mtu akiona hilo basi asilione geni. Ni safari ya kupata mafanikio mbele.
Kuna maneno mengi sana yanayozungumzwa kuhusiana na mkweo Bi Amina, mara hivi, mara kakimbia nyumbani, mara kasusa, mara kafanyaje, hataki ndugu wa mume.
Mara hataki ndugu wa mume.
Mara mama mkwe aongee naye vizuri, mara wifi zabibu naye akija huko.
Ehe. Wewe unamzungumziaje mkweo, ni mtu wa aina gani?
Mke wangu ni mtu mzuri na sijagombana naye. Nadhani na yeye hata hivi naongea najua mimi sina ugomvi na mke wangu hata mmoja.
Ndio.
Ila ndo hivyo vitu ambavyo mimi mwenyewe navishangaa. Sijui kinaanzia wapi vinaishia wapi.
Unaviona tu kwenye mitandao.
Na hapo nasimuliwa na kina Zabibu kwamba kuna hiki na hiki na hiki, basi
Okay. Wakati kwenye familia kinakuwa hakipo.
hakipo. Mimi na watoto wanne, au watu wengi wanatoka wapi?
Naona sasa.
Na Ali ambaye kwake ni pale, na Abdu, na Zabibu, na Abubakar. Hawa watu wengi ni kina nani?
Naona anasema oh, familia ina watu wengi na nini, anashindwa kukaa.
Kina nani? Wakina nani hao watu wengi? Mimi watoto wanne tu.
Mbona wachache
Na Ali anakaa kwake na mkewe, naona kwako Kariakoo.
Mimi kwangu ni Kariakoo, ila kwa sasa hivi niko pale Tabata.
Na okay.
kwa mwanao.
Kwa mwanangu.
Mama, tulikuwa wote Kigoma na ulivyoitwa kwenye stage watu walionyesha kwanza Kigoma nzima mwanao alipofika pale kulikuwa na upendo wa hali ya juu sana, mji ulizizima, na ulipopanda kwenye stage kuna hali ilitokea kwa vijana pale chini, wengine furaha ile ilipitiliza, kuna walikuwa wanaanguka wakapelekwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Ulivyopandishwa wewe kusema huyu mamangu, ile hali uliichukuliaje pale siku ile? Kwa sababu ni nyumbani, hali karudi nyumbani na mapokezi kwa makubwa, uliichukuliaje?
Siku zote wanaomba mcheza kwao utunzwa. Yale ndo matunzo ya Ali kwao, na sisi zawadi, na ni zawadi kwetu sisi wa Kigoma. Mtoto kaja nyumbani mkirimuni. Peni shangwe, naye jisikia kwamba nimezaliwa katika familia, katika mkoa ambao wananipenda. Unajua sisi wa Kigoma kila mmoja ni ndugu yetu, hata kama akiwa sio mwanao.
Na ndio maana hapa mwito wa mwanao Mwijaku ukaupokea bila wasiwasi.
Ni mwanangu.
Mwinja kama Mwinja.
Sawa.
DC.